Kwamba kisheria ni makosa kumshtaki mtu na kula njama alafu na shtaka lenyewe mama, na tumetoa pale kwa mpaka mahakama ya rufaa wameshasema huwezi kisheria, ni makosa kupoteza tu muda na nguvu kumshtaki mtu kwa kula njama na shtaka lenyewe mama. Kwa Mheshimiwa Lyamuya, kama nilivyosema, baada ya kutoa hoja hiyo wenzetu wameomba mpaka tarehe 11. Mheshimiwa Makube bila hata kuwasikiza upande wa mashtaka ametoa majibu. Ndio maana tukasema hapana, haturidhiki na uamuzi wa Mheshimiwa Makube. Ila Mheshimiwa Lyamuya so far tumeridhika namna ambavyo kama nilivyosema ametoa kabisa watu wakafanyiwa nini uchunguzi wa kitabibu na ripoti iletwe mahakamani. Ila bila Mheshimiwa Makube hatujaridhika na tumeomba kwamba tupatiwe mwenendo ili tuweze kwenda kupigania haki yao 76 Mahakama Kuu. Yako ni mashtaka mawili, kula njama ya uhaini, kutenda uhaini pamoja na uhaini wenyewe. Kama nilivyosema huwa tunasahau ile shtaka la kula njama kwa sababu linamezwa na shtaka mama, na ndio hoja yetu mahakamani.
Niffer ameshtakiwa kwa makosa matatu. Kuna kosa la kula.
Hapana, huku.